Jumatano kama Jumatano nyingine, uongo?
Ndio.
Siku hazigandi.
Azi kwa zigandi shoga yangu.
Siku hazigandi bwana, imefika ile Jumatano ya kuwaeka watu kwenye utanga. Utanga mama.
Na kuwanyoosha kwenye mstari na kuwakumbusha pia vile vile.
Kwenye moja na mbili. Maisha ni haya haya, kuna ana hili asokomo ana chogo.
Asolile.
Nyuma ya kamera ni Peter 255, mimi naitwa Blandina Lukindo, Malkia wa Huba, pembeni yangu hapa. Tupo kukupa elimu na mambo mengine kadha wa kadha. Nyumbani Hotel ndio location yetu, na Mariana akiwa maeneo ya barabara 11 ndio ambaye anatufanya sisi tukanyiretika kwenye ngozi zetu, tukanyiretika kwenye nyuso zetu, tukanyiretika kwenye vichwa vyetu.
Ndio.
Tukapendeza na ukatuona wewe hapo ulipo, ukatutizama kwenye YouTube yetu ya Thinkers TV, ukaenjoy na nafsi yako. Ukituangalia tu mwenyewe una enjoy, uongo?
Kabisa.
Ukituangalia tu mwenyewe una enjoy.
Tumeendeja.
Hatuna neno. Kikubwa tunazungumzia maisha na jamii kwa ujumla. Malkia, kuna ile tabia ya wale mabosi wetu kwenye hizi kazi zetu tunazofanya hizi kazi.
Wakazini. Mpo maboss.
Kujifanya wewe ndo bosi, sawa wewe ndo bosi, tushakujua.
Ma BOSS mpo.
Tushakujua wewe ndo mwenye mali. Ushajulikana kwamba wewe ndo mmiliki. Wala wenyewe hatuna kazi na wewe.
Au tushakujua kama wewe ndio umekabidhiwa ofisi.
Vyote vyote tu tushakujua.
Wewe ndio meneja, tushakujua.
Wewe ndo kila kitu.
Wala chuo chako hauwezi kuvuliwa na mtu.
Wewe ndo HR, tushakujua. Ushajulikana. Lakini ile kujifanya wewe unaistizai mama muda wote, kuwafanya wale wafanyakazi tumbo joto, kuwapa tumbo joto. Kitu kidogo nitafukuza, nitakufukuza kazi. Kitu kidogo nitakufukuza kazi. Yaani ile imekuwa ile asubuhi ukiamka wawaza leo nikifika kazini kuna habari gani nitakayoisikia. Hello.
Kwa kazi gani? Wafagia pepo?
Nashanga.
Kwa kazi gani?
Leo mimi nataka tuwazungumzie sana hawa mabosi mnaojifanya nyinyi mabosi.
Bosi ni Mungu babu. Hakuna bosi dunia hii, bosi ni Mungu. Ala, tusumbue sisi kutukosesha amani.
Imekuwa huna amani na kazi yako. Wewe mwenyewe umeisomea kazi yako lakini huna raha nayo.
Ukiingia tu mbona plasta imekaa upande? Eka ili huwa vipi hapa? Hivi ni nini Blandina?
Bosi kaingia.
Hivi ni nini nataka niwaulize hawa mabosi?
Bosi kaingia.
Hivi mnapokuwa mmegombana na wake zenu nyumbani au mmegombana na ndugu zenu au mmegombana na mabosi zenu, maana bosi wako lazima awe na bosi wake. Upo Blandina?
Nipo.
Mnapokuja hasira mkazimalizia kwa wafanyakazi wenu, maana yake nini? Nyie mabosi nawauliza, maana yake ni nini mnapomalizia hasira kwa wafanyakazi wenu? Alafu kila siku maneno yenu ya kutishatisha, nitakufukuza kazi, nitakufukuza kazi.
Imekuwa ni neno liko kwenye kinywa chake, liko hapa.
Kwanza ukimfukuza mtu amfukuza mbinguni. Kazi hiyo afagia mbingu au afagia dunia? Hiyo kazi hiyo unaisema wewe kila saa unainadi utamfukuza mtu. Hivi mwajua kama kila mfanyakazi unayemwajiri anapoingia kwenye kazi yako ana riziki yake.
Ana riziki yake.
Na ndio maana kuna watu wengine Blandina wanapofukuza wafanyakazi biashara zao zinadorora.
Za doda.
Kama hamjui, manake mtu mi mali yangu bwana mtabaki nayo, baki na mali yako usipate hela. Kwa sababu kila unemwajiri Blandina kwenye kazi yako ana nyota yake. Kuna watu wana nyota zao kwenye kazi. Kwa hiyo unapomuondoa mtu ujue umepunguza riziki.
Umefifisha.
Kwa hiyo mwajipunguzia wenyewe riziki zenu. Kwa taarifa yenu, msione kama ni sifa au msione kama ndio mtu kufukuza fukuza ndio sifa. Mwajifelisha wenyewe. Ndio maana kuna watu wengine wakiondoa wafanyakazi watano tukafeli, biashara imeanguka.
Chali.
Chali. Mpo mabosi.
Miguu juu
Mkitaka kufukuza wafanyakazi wenu mfikirie mara mbili mbili. Alafu kumfukuza mtu sio sifa. Alafu kumfukuza mtu sio kama wamkomoa, wajikomoa mwenyewe. Kwa sababu kila anekuja kwenye kazi yako ana nyota yake.
Ukikaa ni kumnyima mfanyakazi wako raha.
Raha.
Nitakufukuza, nitakufukuza, ufanye kazi. Watakaje?
Hivi Blandina, unaweza kufanya kazi sehemu ambayo huna amani?
Hawezi.
Waweza kufanya kazi na sehemu ukikaa ukiwa una amani hivi riziki itaingia kweli?
Siwezi. Siwezi. Hello.
Blandina, mabosi nao wana karaha, wana maneno ya karaha.
Paka kuudhi.
Akiingia aweza kukupa neno la karaha ukawa wewe wafanya kazi huku una mdudu wa roho kakukaa, ukimtizama ummalizi, una hasira naye hatari, watamani umpige jipanga la shingo. Riziki huwezi kuingiza kwa sababu wafanyakazi wauzi wafanyakazi wako, we biashara yako wauzi wafanyakazi wako, hivi utapata nini? Huwezi kupata. Riziki ya binadamu yapitia kwa binadamu. Kama wewe wajiona una ofisi yako, Lakini ujue kama ofisi yako sisi ndio tunaoifanya.
Ikanyanyuka hiyo.
Sijui umenielewa vizuri. Siku zote ofisi haiwezi kunyanyuka bila mfanyakazi. Sijui mmenielewa mabosi. Mmenielewa mabosi, iwe ni wa wapi wa wapi wa wapi. Mimi nimezungumzia mabosi wote wa kila sehemu, mpaka mabosi wa nyumbani mnaoajiri wafanyakazi wa ndani.
Ukikaa kidogo msichana wako wa kazi, wewe dada, wewe nitakufukuza mimi, sitaki habari za kijinga.
Umekuja kulala hapa hivi?
Sitaki habari za kijinga kabisa.
Umekuja kulala hapa, umekuja kufanya kazi? Umekuja kulala, umekuja kuangalia watoto wangu? Hivi mtoto mpaka kaanguka, huo ni unyanyasaji.
Kabisa.
Kila anayekuja kwenye kazi yako anakuja na riziki yake. Uwe ni Muislamu, fungua kitabu usome, utaona. Uwe ni Mkristo, fungua Biblia usome. Kila binadamu ana riziki yake. Kwa hiyo msijimwambafai na viji ofisi vyenu mkanyanyasa wenzenu. Ndio, ofisi kubwa ni Mungu bwana, msinyanyase au uongo.
Halo.
Ofisi kubwa ni Mungu, msinyanyase watu bwana. Kwa nini mnyanyase watu?
Hicho kijiofisi sasa. Babu we.
Viofisi vingine havina hata afya.
Ni hizo shida tu.
Kukosesha wenzenu amani tu inahusu.
Imekuwa mtu una rai, ikifika asubuhi wawaza, ikifika huko kazini nitaambiwa na nitaambiwa kitu gani?
Wajua hawa mabosi hawa hawajui tu. Hivi mwajua kama wafanyakazi, mtu akitaka kutoka nyumbani tu kwenda kazini roho yampasuka. Afikiria nda huko nikifika nitakwenda kumbana na maneno ya bosi, nitakwenda nyanyaswa na bosi.
Yaani nitakoma mpaka jioni nikirudi.
Nikifika huko tafrani za bosi, sina mwili, sina hali wala mali, mpaka jioni ukirudi kwa maneno ya bosi.
Presha imepanda mama.
Ukiingia maneno, ukitoka maneno. Utafikiri ofisi yake ni ofisi ya kuhudumia malaika mbinguni.
Au ofisi yake ni ile ya neema za Mungu. Kwamba ukichelewa tu neema za Mungu mlango umefungwa.
Jamani, zapotea.
Hello.
Wakunjueni nafsi wafanyakazi wenu na nyinyi mpate riziki nzuri. Hivi mwajua kama wafanyakazi ndio wanawasababisha nyinyi mpate riziki majumbani mwenu kwenye maofisi zenu? Na ndio maana wengine biashara zenu hazikawii kuanguka kwa mitihani mlionayo, kunyanyasa wenzenu. Imekuwa ofisi ofisi kama ofisi ya Mungu.
Imekuwa ukiingia mama ni ofisi.
Kama hudumia malaika.
Ukiingia wajifutua futua nini?
Ofisi yangu, ofisi yangu, nini hapa? Ofisi yangu, mimi nitafukuza mtu kwenye ofisi hivi. We nini baba? Una nini baba wewe una nini?
Ulitengeneza ya nini sasa? Maanake mimi ninavyojua kwenye hii dunia watu tunategemeana.
Ndiyo. Kama vipi mbona uchukui ukoo wako wote nyumbani ukauweka kwenye ofisi yako ukafanya kazi?
Ukauweka.
Si mna ndugu zenu nyinyi kwenye wengine mna ndugu zenu vijijini huko. Mbona hamwachukui mkawaleta kwenye ofisi zenu wakafanya kazi?
Wengine wako mavovo huko. Mbona mwachukui?
Lakini twategemeana riziki, binadamu twategemeana.
Ai, fresh.
Bila mimi wewe huwezi kupata riziki.
Umchukui mtu fresh from mavovo ukamleta.
Kikuyu noma.
Fresh from mavovo umchukui mtu ukamweka.
Mbona uchukui
Ama wewe ni hodari wapenda kusema ofisi yangu kikani, ofisi yangu, jasho la kutoka paka la meno.
au fresh from Muheza. Uchukui wabonde wote ukawaleta waje wakafanya kazi.
Kicheba ukamleta kutoka Kicheba, fresh from Kicheba, kama wewe ni hodari.
Tuaishi kwa kutegemeana babu, mtaadabu nafsi zenu, muwe na heshima hata kama mna ofisi zenu.
Kabisa kabisa kabisa.
Kama ni mahodari chukueni ndugu zenu wafanye kazi. Lakini msinyanyase nyanyase watu saa zote, nitakufukuza nitakufukuza, ukiingia nitakufukuza, ukitoka nitakufukuza.
Yaani hilo neno la kunifukuza liko hapa.
Ni ukiingia nitakufukuza, ukitoka nitakufukuza, kama mtu afanya kazi kwenye mbingu.
Kumbe kazi yenyewe mshahara 200,000.
Alafu hiyo 200,000 yenyewe sasa ukae miezi 6 ndio uje upewe. Ukipewa pewa nusu. Alafu mtu akwambia nitakufukuza kwenye kazi yangu, nitakufukuza kwa kazi bongo.
Afanya kifuta kwa 200,000 na husu 200,000 yenyewe toka kwa mafungu.
Hehe, halo.
Halo.
Kikao nchi yenu, mabosi nga.
Che, mnaojishaua shaua mkifika mmevaa zile suruali zenu za mtepeto na kiatu chako cha nini moengo kujishooshoo tu. Kwa.
Hey, ukiingia umevaa fuengo utafikiri umevaa boots.
Hapa vipi hapa?
Ukiingia boots inalia, ukitoka boots inalia. Watu roza waangama na watu washtuka. Kukagwa ni jamani. Kumbe ni boss kaingia. Watu roho zote za tuangama mtume. Sasa hivi tuambiwa tuwafukuzwa.
Sasa hivi neno litakuja.
Maanake mtu ukikaa ofisini pia kucheka huwezi kucheka. Bosi akishakuona umecheka, akuona una amani, ataka kuondoa amani.
Wamkeka.
Maanake kazi yao mabosi pia kuondoa wafanya kazi amani. Akishaingia kwenye ofisi wewe una mudi.
Kuondoka tu kwenye mudi yako.
Kazi yao tu ataka kuondoa kwenye mudi.
Hao mabosi wanaojifanyao ni mabosi wanaojishaua na kuonyesha wafanyakazi wenzao, wafanyakazi wao kwamba wao ndio wenye mali, wao ndio wenye kila kitu.
Ndio kila kitu.
Hata hawana nuru dada.
Nani akwambia uwe na nuru?
Kwa roho mbaya.
Wewe waajiri wenzio alafu wanyanyasa nani? Nuru uipate wapi? Nuru uipate wapi? Tara hiyo ya mtume uipate wapi?
Nguo ni hizo hizo babu, tutakuona nazo.
Si twenda zetu. Twanyanyuka kwenye utanga.
Mashati yameisha kwenye kola. Hey, boss.
Halo. Bosi bongo.
Where is boss?
Si twenda zetu twanyanyuka kwenye utanga namna hii mabosi.
Kikao nchi yenu, saluti maboss.